Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahakama Kuu nchini Tanzania imekubali kusikiliza hoja za mwanasheria mwandamizi wa upinzani Tundu Lissu kupinga kuvuliwa ubunge. Lissu kupitia kaka yake Alute Mughwai amefungua shauri Mahakama Kuu ya Dar es Salaam akipinga uamuzi wa Spika Job Ndugai kumfuta ubunge. Hata hivyo, mawakili wa serikali waliweka pingamizi wakitoa hoja 8 wakitaka ombi la Lissu kutupiliwa mbali na mahakama. Shauri hilo lipo mbele ya Jaji Sirilius Matupa ambaye leo ameamua kuendelea kusikiliza hoja za Lissu. Lissu alifutiwa ubunge wa jimbo la Singida Mashariki ilikuwa ni Juni 28 mwaka huu baada ya Spika Job Ndugai kutoa maelezo kuwa hajulikani alipo na hakusaini fomu za maadili. Sasa taarifa zinaripoti kuwa katika kesi hiyo ya serikali ya Tanzania ina mawakili 15 dhidi ya 4 wa Lissu. Huu ni mwanzo wa hoja na vita ya kisheria mahakamani ambapo upande wa Lissu utapigana kuthibitisha uhalali wake wa kuendelea kusalia na ubunge, huku upande wa mawakili wa serikali wakionyesha kuwa Spika Ndugai alikuwa sahihi katika maamuzi yake. Awali Lissu ambaye amedai kuwa amefutiwa ubunge huku ikifahamika wazi kuwa amekuwa nje kwa matibabu tangu tarehe 7 mwezi Septemba 2017 baada ya kushambuliwa na risasi na watu wasiojulikana. Lissu alisema kwa mujibu wa sheria na taratibu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajibu wa kutoa taarifa kuhusu mbunge anayeumwa sio wajibu wa mbunge mwenyewe, ni wajibu wa waganga walioajiriwa na bunge. Kwa hiyo bunge lilikuwa na wajibu wa kujua muda wote tangu tarehe 7 mwezi Septemba 2017 kuhusu maendeleo ya afya yangu. Walitakiwa kuja Nairobi, sikuwaona. Walisema wangekuja, hawakuja. Walitaka waje Ulaya, hawakuja. Hivyo walivunja sheria, si mimi ni wao. Lissu amesema alitarajia hatua zilizochukuliwa na spika kutokea kwa sababu alishasema hayo miezi 6, wala haikuwa ajabu. Wakati huo huo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Miraji Mtaturu aliyepita bila ya kupingwa katika hatua za awali za matayarisho ya uchaguzi mdogo ambao ungefanyika kwenye jimbo la Singida Mashariki baada ya wagombea 12 wa vyama vya upinzani kutorejesha fomu. Uchaguzi huo mdogo ulikuwa ufanyike Julai 31 mwaka huu baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Tundu Lissu kuvuliwa ubunge. Sasa mahakama hiyo baada ya mahakama hiyo kukubali kuendelea usikilizwaji wa maombi ya msingi ya Lissu. Lissu ameshinda pingamizi hilo baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kutupilia mbali hoja za pingamizi la serikali na kukubaliana na majibu ya hoja hizo yaliyotolewa na jopo la mawakili wa Lissu linaongozwa na wakili Peter Kibatala. Uamuzi huo umetolewa na jaji huyo Sirilius Matupa leo hii baada ya kupitia na kuchambua hoja za serikali za pingamizi hilo lililosikilizwa Ijumaa iliyopita Agasti 23 na majibu na mawakili wa Tundu Lissu dhidi ya pingamizi hilo. Lissu amefungua maombi Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam dhidi ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Alute Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai na mwanasheria mkuu wa serikali AG, Lissu anaomba kibali cha kufungua shauri la maombi maalum kwa lengo la kupata amri mbalimbali kuhusiana na uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Maombi hayo yalikuwa yamepangwa kusikilizwa juzi Ijumaa, lakini yalikwama baada ya serikali kupitia kwa AG ambaye ndiye mjibu maombi wa pili kuibua pingamizi la awali akiomba mahakama itupilie mbali maombi hayo ya Lissu bila hata kuyasikiliza. Katika pingamizi la awali, serikali iliwasilisha jumla ya hoja 8 ikipinga kusikilizwa kwa maombi hayo kwa madai kuwa yana kasoro za kisheria ambazo zilikuwa zimejikita katika masuala manne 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 kama yalivyobainishwa na wakili mkuu wa serikali Dr. Clement Mashamba. Kutokana na pingamizi hilo la awali, mahakama ililazimika kusimamishwa usikilizaji wa maombi ya Lissu na kusikiliza kwanza pingamizi hilo la mwanasheria wa serikali kama ulivyo utaratibu wa kawaida, ambalo lilisikilizwa mpaka saa 2 usiku. Katika uamuzi wake, Jaji Matupa ametupilia mbali hoja za pingamizi la awali la serikali isipokuwa hoja moja tu ya kasoro katika viapo vinavyoungwa mkono na maombi ya Lissu. Kutokana na kasoro hizo, Jaji Matupa amesema inapotokea Kuwa kuna aya zenye kasoro za kisheria, maana yake ni kuziondoa aya hizo katika kiapo na kuangalia kama aya zilizobaki zinaweza kusimama na kuthibitisha maombi. Nikiangalia hapa aya zinazobaki hapa baada ya kuziondoa hizo zenye kasoro, ninaridhika kabisa kuwa ninaweza kuthibitisha maombi, anasema Jaji Matupa na kuongeza hivyo hoja zote za pingamizi la serikali zimekataliwa isipokuwa hizo zenye mapungufu kwenye hati za viapo. Ukiachilia mbali kasoro hizo za viapo, mambo mengine yote yatasikilizwa wakati wa usikilizwaji wa maombi ya msingi. Jaji Matupa amesisitiza kuwa pingamizi haliwezi kuondoa hati za msingi kuwasikiliza wadaa kama kuna hoja za msingi za usikilizwaji. Kuhusu hoja ya kusitisha kwa muda kuapishwa kwa mbunge mteule wa Singida Mashariki Faraji Mtaturu, Jaji Matupa amesema kuwa sasa ni mapema mno kulitolea uamuzi na kwamba atasikiliza ombi hilo wakati wa usikilizwaji wa maombi ya msingi. Kwa sasa mawakili wa upande zote wamekutana kujadiliana kama wanaweza kuendelea na usikilizwaji wa ombi hilo la kusitishwa upishwaji wa Mtaturu. Lissu yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajajulikana tangu Septemba 7, 2018 aliposhambuliwa katika makazi yake jijini Dodoma akitokea bungeni. Juni 28, wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge, Ndugai alitangaza kukoma kwa ubunge wa Lissu huku akieleza kwamba ni aliyekuwa mbunge huyo kukiuka matakwa ya katiba. Alitaja sababu ya uamuzi huo kuwa ni kuto kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila kumjulisha spika kwa maandishi mahali aliko na kuto kujua taarifa ya mali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, alieleza Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.